Mtazamaji wa Undugu TV, hali gani? Ni matumaini yangu ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, nasi hapa tuko salama, ambapo ninakukaribisha katika kipindi ukipendacho cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo siku ya leo tutaweza kuendelea kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu naye mtumishi wake Pastor Njagi kutoka kanisa la ABC Iviani. Nami hapa Pastor Lucy Michael na kukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja. Na kabla mtumishi wa Mungu kuweza kuendelea, tubarikiwe na wimbo. Karibu.
Basi wapendwa watazamaji, ni siku ingine njema, siku ya Alhamisi ambayo Mungu ametuwezesha tuweze kuungana mara tena kushiriki neno la Mungu kwa pamoja. Jana tuliweza kujifunza pamoja jinsi ya kushukuru Mungu, jambo ambalo tuliona la kwamba inatufaa, kwa maana tunavyozidi kumshukuru Mungu ndivyo tunaendelea na kujifungulia milango na kudumisha ule uhusiano wetu naye Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ningetaka tujifunze kwa pamoja kuhusu uwezo wa maombi. Tutaweza kusoma neno la Mungu katika waraka wa Yakobo sura ya 5 kuanzia mstari wa 13 hadi wa 18. Tusome pamoja. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi, atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba unaishi milele na milele, mara tena twanja mbele zako Mfalme, tukikushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu. Ninakushukuru kwa fursa njema nyingine ambayo umenijalia kuingia katika studio hii ya Undugu TV ili tuweze kuendelea na kushiriki neno lako pamoja na watazamaji wangu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba uwe pamoja nami, unizungumzie ili niweze kuzungumza na watu wako wanaonitazama na kunisikiliza. Jehova Mungu, andamana nasi katika neno lako hadi tamati. Bwana, tukushukuru. Na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Basi kama vile nimetangulia kusema, mtazamaji wangu, kana kwamba leo tutajifunza kuhusu uwezo wa maombi. Tutaweza kujifunza juu ya maombi yanayoguza moyo wake Mungu. Kama vile tumesoma waraka huo wa Yakobo sura hiyo ya 5 mstari wa 13 hadi 18. Mstari wa 13 unasema, mtu akipatikana na mabaya na aombe, akiwa na moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Hivyo basi leo tunajifunza kuhusu yale maombi yanayoguza moyo wa Mungu kiasi ya kwamba Ukiomba, nikiomba, maombi yetu yanaenda kwa Mungu direct, yanaguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Tunaomba namna gani ili maombi yetu yaguze moyo wa Mungu? Hilo ni swali. Tutaomba kwa jinsi gani ili maombi yetu yaguze moyo wake Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza ambalo itafanya maombi yako yaguze moyo wa Mungu ni kuomba kwa imani. Mstari wa 15 unasema, yaani ni kuomba ukiwa na imani, kuamini ya kwamba unaomba Mungu na anakusikiliza. Yaani wakati unaomba unaamini ya kwamba Mungu anasikia maombi yako na unaamini ya kwamba Mungu anakusikiliza. Kwa hivyo ili maombi yako yaguze moyo wake Mwenyezi Mungu, jambo la kwanza nimesema ya kwamba mpaka uwe na imani. Jambo la pili ni ile hali ya kujitakaza kabla ya kwenda kuomba. Kujitakaza, yaani unajua ya kwamba unaenda mbele za Mungu na Mungu ni mtakatifu na Mungu hana uhusiano na wenye dhambi. Kwa hivyo kama maombi yako yataguza moyo wa Mungu, mpaka utubu dhambi zako. Kwa hivyo tunajitakaza kwa njia ya kutubu dhambi. Pendwa mtazamaji, mpaka usafishe moyo wako kupitia toba. Uamini wewe ni mwenye dhambi na utubu mbele zake Mwenyezi Mungu, ili unapoenda kumuita, unapoenda kumulilia, aweze kukusikia. Hivyo mpaka tutubu dhambi zetu ili maombi yetu yaguze moyo wake Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu ni kusameheana makosa yetu, ili maombi yetu yaweze kuguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu aweze kunisikiliza, kukusikiliza na kutujibu yale tunayomuomba, mpaka tuweze kuwasamehe wenzetu makosa yao. Tukae katika ile hali ya kusameheana wanaotukosea, tuwasamehe, tutakiane mema sisi kwa sisi. Katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 25 hadi wa 26 inasema, nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Bwana yenu aliye mbinguni awasamehe. Mstari wa 26 unasema, lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Hivyo basi, watazamaji, kama tutaomba maombi yetu yamfikie Mungu, kama tutaomba maombi yetu yaguze moyo wake Mwenyezi Mungu, mpaka tujifunze kusamehe wengine makosa yao. Tujifunze kusameheana. Hivyo maombi yetu, kama hatutaweza kusameheana, maombi yetu yatazuiliwa, kwa sababu mioyoni mwetu tumejaa uchafu ama kumejaa uchafu. Hivyo mpaka tujitakaze ili maombi yetu tunayoyaomba kila siku, kila wakati yaweze kuguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Jambo la nne, kuomba pasipo kulegea, kuomba kwa bidii. Yakobo 5 mstari ule wa 16 unasema kuhusu kuomba kwa bidii, yaani kuomba pasipo kukoma, kuomba pasipo kulegea. Hata kama umepitia magumu kiasi gani, hata kama umepitia mambo mazito kiasi gani, mpaka uendelee na kuomba. Tuendelee kuomba bila kusita sita. Hata kama umeomba muda mrefu sana na maombi yako pengine unaona haujibiwi, usife moyo, endelea kuomba, maana Mungu angali anakusikia.
Hivyo mpaka tutie bidii katika kuomba. Maombi yako ya kibinafsi, kwenda katika maombi hata yale yamepangwa makanisani mwetu, tutie bidii kuomba, kuomba pasipo kukoma. Ningetaka tuangalie mfano wa watu ambao waliweza kuomba kwa bidii na maombi yao yakaguza moyo wake Mwenyezi Mungu na Mungu akaweza na kuwajibu. Mfano wa kwanza, kama vile tumesoma pale katika kitabu hicho waraka huo wa Yakobo, tumepewa mfano wa Elija. Wakati wa Elija huu ulikuwa ni ule wakati wa utawala wa mfalme Ahab. Kama vile tunavyosoma Wafalme wa Kwanza sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza, tunaona ya kwamba Elijah aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Ni kwa maana Ahabu na Waisraeli walikuwa wameasi Mungu. Ahabu alikuwa ameongoza wana wa Israeli kuabudu miungu mingine, akishirikiana na mke wake Jezebeli, na huku wana wa Israeli wakaasi Mungu. Na hivyo Elijah tunamuona akiomba kwa bidii ili mvua isinyeshe, na hakika kwa ajili ya bidii yake na imani yake mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Baadaye, baada ya miaka 3 na miezi 6, aliomba tena kwa bidii mvua inyeshe na ikanyesha. Hivyo basi, watazamaji, kama tutaomba kwa bidii huku tukiamini, huku tukiwa tumejitakaza dhambi zetu, maombi yetu yataguza moyo wa Mungu na ataweza kutujibu yale tunayomuomba. Mfano mwingine ni wa Hana. Kama vile tunasoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 12 hadi wa 16. Aliomba kwa bidii apewe mtoto, akajipeana akiwa amejitakaza moyoni mwake na akiwa na imani. Akaomba hata akiwa amemsamehe Penina, mke mwenza wake, na alipoomba kwa bidii maombi yake yaliguza moyo wa Mungu na akamjalia ombi lake, akampa mtoto mwanaume kamwita Samueli. Mfano mwingine ni wa Elisha nabii, akiwa pale Dothani pia aliweza kuomba. Tunasoma haya katika Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi 19. Mstari wa 17, Elisha alimwombea Gehazi aweze kufunguliwa macho ya kiroho, na kwa bidii yake Gehazi alifunguliwa macho ya kiroho na akaweza kuona ulinzi mkuu wa Mungu. Japokuwa hapo awali alikuwa anaona wamezingirwa na maadui, alikuwa anaona wataangamia, lakini alipoombewa na bidii na Elisha akafunguliwa macho, akaona vile nguvu za Bwana zilivyowazingira. Pia tunamuona Elisha pia akiomba tena kwa bidii na kwa imani, wale maadui wapigwe na upofu, na ghafla maombi yale yaliguza moyo wa Mungu na wale maadui wakapigwa na upofu na hawakuweza kumwangamiza yule mtumishi wa Mungu. Haya yanatufunza ya kwamba tukiomba kwa bidii, tukiomba kwa imani, Mungu ataweza kusikia maombi yetu, na pia tukiwa tumejitakaza na tumesameheana makosa yetu. Napoenda kumalizia, tumeona ya kwamba watazamaji, kunayo maombi yanayoguza moyo wa Mungu, na hivyo basi tunafaa kusimama imara kuomba maombi ambayo yataweza kuguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Tukiomba maombi haya, yani tuombe kwa imani, tukiwa tumejitakaza, tukiwa tumeweza kusameheana makosa yetu, hakuna mtu ana jambo na yule mwingine, tumesafisha mioyo yetu, yani tunatakiana mema, tunaombeana mema, maana tumesameheana. Kila mmoja anaona yule mwingine ni mwema kumuliko yeye, na kuomba kwa bidii, basi yale maombi tunayoyaomba Yataweza kuguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Mwaka huu wa 2022 mpaka Wakristo tujifunze kuomba kwa bidii, kuomba kwa imani, kuomba tukiwa tumejitakasa, kuomba pasipo kulegea. Na hivyo basi yale maombi yetu yatajibiwa. Mungu atatujibu sawasawa na maombi yetu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, usife moyo. Hata kama maisha yamekuendea mlama, jitie nguvu na uombe maombi ya imani. Uombe ukiwa umejitakaza, uombe ukiwa umesamehe wale wengine makosa yao, uombe kwa bidii na maombi yako yataguza moyo wa Mungu na atakujibu. Kwa hivyo Bwana atubariki sana, na Roho yake Mtakatifu atufunze, aendelee kutufunza jinsi ya kuomba maombi ambayo yanaweza kuguza moyo wake Mwenyezi Mungu. Bwana atubariki sana na neema yake itutoshe. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umetunenea kupitia neno lako, neno ambalo limetufunza kuhusu uwezo wa maombi, maombi ambayo yanaguza moyo wako Mwenyezi Mungu. Tumejua ya kwamba maombi ambayo yataguza moyo wako ni yale tutaomba tukiwa na imani, ni yale tutaomba tukiwa tumejitakaza, ni yale tutaomba tukiwa tumesameheana makosa yetu, na ni yale tutaomba kwa bidii pasipo kulegea. Na hivyo basi utaweza kusikia maombi yetu. Pia umesema tukikaa ndani yako Kristo na neno lako likikaa ndani yetu, tuombe lolote kalo na tutatendewa. Mtakatifu Mungu, tunaomba Roho yako Mtakatifu akazidi kutufundisha jinsi ya kuomba maombi ambayo yatakufikia wewe, yataguza moyo wako na tuweze kujibiwa maombi yetu na wewe. Asante Mungu, maana utaweza kusikia maombi yetu tunapokuomba kupitia ile hali ambayo umetufunza. Na tumeomba tukiamini na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Asante sana watazamaji wangu, Bwana wabariki sana. Tuzidi kushiriki pamoja hadi tutakapokutana hapo kesho. Bwana na awe nanyi. Haleluya.
Basi mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, mtumishi wa Mungu ameweza kutukumbusha ya kwamba na kutufundisha ya kwamba kuna maombi ambayo yananguza moyo wa Mwenyezi Mungu. Kuna maombi ambayo unguza moyo wa Mwenyezi Mungu. Basi ili maombi yako yakaweze kuunguza moyo wa Mwenyezi Mungu, mwanzo ameweza kutufundisha ya kwamba tukaweze kuwa ni wa kusamehe wale wengine, tusamehe wale wengine, naye Mungu ataweza kutusikiliza. Tuweze kuomba kwa imani. Hata kama unapitia hali gani ya kimaisha, hata kama unapitia changamoto ya aina gani, omba kwa imani naye Mungu ataweza kukutimizia. Hata kama unaona mambo yako yameenda namna gani, sio vile ulikuwa unatarajia, kuna Mungu ambaye anakusikiliza. Kuna Mungu ambaye ako tayari kukusikiliza 24/7. Mungu asinzii, Mungu halali kwa sababu yako mpenzi mtazamaji. Na kama vile kuna dada mwingine ameweza kuimba wimbo na akaweza kusema ya kwamba yakoma. Na bado kuna matumaini katika mti ambao uliweza kukatwa, maana utaweza kuchipuka tena. Nitaweza kukuacha na huo wimbo wake Mweni Esther ambao unajulikana kama Yakoma. Ameweza kutuhimiza na kutuambia kwamba kuna matumaini katika mti ambao uliweza kukatwa, maana utachipuka tena. Na kama vile mtumishi wa Mungu alikuwa ameweza kutuambia, tuombe kwa imani, amini. Na hayo yote unaona ni kama yalikuwa yameenda vibaya, bado mambo yako yatachipuka tena na yatachipuka na utokee ukiwa mshindi. Barikiwa mpenzi mtazamaji, na siku yote Mungu atembee nawe, Mungu akutangulie katika kila jambo ambalo umekusudia kufanya kwa siku ya leo. Barikiwa na Mungu awe pamoja nawe. Bye bye.